Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, jana kulikuwa kuna mambo mengi sana kwenye mitandao, lakini miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza na kuweza kuzigusa hisia za watu wengi ilikuwa ni kuhusiana na RAYVANY kuweza kumposti moja kati ya watu wakubwa sana kwenye redio ya Clouds FM. Na of course kwa wale ambao walipata nafasi pia ya kuweza kusikiliza baadhi ya mambo ambayo RAYVANY aliweza kuyazungumza kipindi kilichopita, RAYVANY alikuwa anazungumzia namna ambavyo baadhi ya watu waliweza kujitokeza kwenye maisha yake na kuacha alama, na of course akawa ameweza kuthubutu pia kutumia ukuta wa ofisi yake kuweza kuweka picha za watu hao ambao walikuwa tayari wameshaacha alama kwenye maisha yao. Sasa unaambiwa miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kukaa kwenye ukuta wa ofisi za NLM Next Level Music ambazo zimefunguliwa na RAYVANY, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi kwenye kituo cha redio cha Clouds FM. Na of course Soudy Brown ameweza kutuambia mambo mengi kidogo, akazungumzia namna ambavyo wema huwa hauozi kwenye maisha ya mtu, na akaweka pia wazi ni kwa namna gani ambavyo pale unapokuwa unafanya mambo mema kwa ajili ya mwenzako, basi mambo yale yanaweza akaja baadaye kuwa sehemu mojawapo ya kumbukumbu ya kwamba uliwahi kuyafanya kwa ajili ya mwenzako huyo. Sasa Soudy Brown bwana ametuandikia ujumbe kidogo kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ujumbe ambao ulikuwa unaelezea ni kwa namna gani ambavyo kila ambacho aliwahi kukifanya mtu huyo wa Clouds FM. Mimi nitaka niseme mheshimiwa, of course pia ni sehemu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameacha nafasi kubwa kwenye maisha ya RAYVANY, basi kimeweza kuiandika historia kwa ajili ya RAYVANY. Soudy Brown aliandika ujumbe ambao mwana HAS_BILLION unasomeka hivi: RAYVANY akielezea ni kwa namna gani alivyoweza kutoboa kupitia freestyle na MC Shujaa ama Freestyle MC Shujaa. Ilikuwa ni Freestyle MC Shujaa ambayo ilikuwa imeandaliwa chini ya usimamizi wa Clouds FM, na kwenye kuta ya ofisi yake unaambiwa RAYVANY ameweza pia kumweka mkuu wa ubunifu na mikakati wa Clouds Media Group ambaye anafahamika kwa jina la Ruben Ndege. RAYVANY pia aliweza kuongea mambo mengi kuhusiana na huyu mheshimiwa mkuu wa mikakati, na kwenye kuelezea ni kwa namna gani ambavyo alikuwa akipambana kuweza kufanya kazi kwa ukubwa. Aliweza pia kumtag kwa kutumia akaunti yake ya Soudy Brown, akasema kwamba huyu mkuu wa ubunifu na mikakati wa Clouds Media Group anafahamika kwa jina la Ruben Ndege, na akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram inafahamika kwa jina la Inchakari. Na of course ameweza kumtagi na kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo RAYVANY ameweza kuheshimu michango mikubwa ambayo aliweza kuifanya Ruben Ndege. Na kwa upande wa Soudy Brown, namna ambavyo alikuwa ameandika, ameweza kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo RAYVANY ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anafahamika kwa jina la Raymond aliweza kupambania kipaji chake, na of course Ruben pia akawa ndo sababu pekee ambayo ilimfanya RAYVANY kuweza kusimama na kuwa mwanamuziki ambaye sasa hivi tuna uwezo wa kusimama pia na sisi na kumzungumzia kwenye huu ukubwa ambao tunaweza kumzungumzia. Lakini pia anazungumza kwamba Ruben Ndege ndo alikuwa mvumbuzi wa kipaji cha RAYVANY, na kupitia yeye ndo aliweza kushinda ile Freestyle MC Shujaa. Nadhani ndo jina ambalo lilikuwa linatumika kwa kipindi hicho, Freestyle MC Shujaa, ambaye iliweza kumwezesha pia kuja jijini Dar es Salaam, na anasema bila huyu kwenye maisha yake basi tusingeweza kupata nafasi ya kuweza kuwafahamu watu maarufu wengine ambao wameshawahi kufanya kazi na RAYVANY. Lakini pia RAYVANY tusingeweza kumfahamu kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia kwamba anafahamika kwa sababu tu ya kile ambacho alikifanya Nchakari, na anakuambia Babu Tale asingeweza kupata nafasi ya kuweza kumfahamu RAYVANY, na tusingeweza pia kuweza kumfahamu pia RAYVANY kwa ile level ambayo sisi sasa hivi tunamfahamu. Anakwambia amekutana na Babu Tale kwa sababu alikuja Dar es Salaam, na amekutana na Mkubwa Fella kwa sababu ya uwepo wa Babu Tale, lakini connection ya Mkubwa Fella imetokana na Babu Tale, ambaye Babu Tale Amekuja kumfahamu Rayvanny kupitia Nchakari. Lakini pia amezungumza na kuweka wazi Rayvanny akasema, hivi Diamond Platnumz angenifahamia wapi mimi iwapo kama nisingalipata nafasi ya kuweza kuwa karibu of course na Nchakari, akaweza kukiona kipaji changu na kukivumbua? Mimi na uhakika pia kwa 90% Diamond Platnumz asingeweza kunifahamu. Kwa hiyo mlolongo mzima wa uwepo wa Diamond Platnumz, Nchakari, Babu Tale, Mkubwa Fella, Rayvanny anasema ni kwa sababu ya uwepo wa Nchakari. Otherwise asingefika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, na otherwise pia asingeweza kufahamika kwa mara ya kwanza kabisa. Soudy Brown anadusisitiza mwana HAS_BILLION na kutuambia kwamba bwana, unapokuwa unapewa nafasi na mtu fulani, haijalishi ni nafasi yenye ukubwa kwa kiasi gani, basi hauna budi pia kuweza kuithamini ile nafasi ambayo yeye anakuwa amekupatia. Ndio maana pia ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na sisi, lakini pia kupitia chombo ambacho kinamilikiwa na Diamond Platnumz, nikizungumzia Wasafi, nao wakaweza kutusogezea kwa namna ambavyo pia Rayvanny alikuwa ametudokezea. Na Soudy Brown amesisitiza na kusema kuwa siku zote jamani, wema hauozi. Unapolifanya jambo jema kwa mtu fulani hivi, huwezi kujua litapenya vipi hapo mbeleni, na of course itakuletea pia faida gani. Awe tenda wema hauozi. Ukishindwa kufaidi kwa upande wako wewe, anaweza kufaidi mtu wako wa karibu pia, na maisha mengine pia kawa anapitiliza kupitia wema ambao wewe ulikuwa umeufanya. Soudy Brown amesisitiza na kusema Clouds FM tunakufungulia dunia kuwa kile unachokitaka, kwa sababu Rayvanny amefunguliwa dunia. Rayvanny ameipata nafasi ya kuweza kukutana na watu wote ambao amekutana nao kwa sababu tu ambayo ilikuwa imefanywa na Nchakari. Nchakari asingefanya kile ambacho alikifanya kwa Rayvanny, basi Rayvanny asingefahamika kwa ile level ambayo sisi tunaifahamu. Labda kama Mwenyezi Mungu angemfungulia pia dunia nyingine, maybe tungeweza kufahamu kwa hivyo. Na of course Soudy Brown anasisitiza, anasema alichokiongea ndo ameshakiongea na hawezi tena kukifuta. Kwa namna ambavyo yeye kwa upande wake ameweza kuzungumza, ni moja kati ya story kubwa zaidi ambayo mimi imenifanya niweze kusogezea pia mwana HAS_BILLION, ili nawe pia uweze kutambua yale ambayo ameweza kuyazungumza. Na of course kazi yangu mimi nitakuwa nahakikisha hakuna story ambayo inakupita. Kazi yako wewe iwe ni kuhakikisha kwamba hakuna pia story ambayo inakupita kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengere ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.